Karuka, Selela, Mtombu, Silalei, Makuyuni na sasa niko kata ya Lepuruka ambayo ni kata ya nyumbani na nimeshapiga kura yangu. Zoezi linaenda vizuri, tunashukuru kwamba kampeni zimeisha salama na wananchi wetu wamemaliza kwa usalama na hali ni shwari kwa kweli, hakuna mahali ambapo tumekutana na dosari. Mambo yanaenda vizuri kwa kweli, mambo yanaenda vizuri kwa vituo vyote ambapo nimeshapita zaidi ya 40. Hali yetu ni shwari, mambo yanaenda vizuri, watu wanajitokeza kupiga kura sana. Moja ya jambo ambalo ninashukuru kwamba Monduli tumekuwa na desturi ya kuwa na amani na mshikamano, na ndio maana kwa siku zote za kampeni hakuna vurugu zozote, hakuna watu waliopigwa, hakuna watu walioumizwa. Watu wetu tumekuwa wamoja na tunaamini uchaguzi kwetu sisi ni sehemu tu ya demokrasia, lakini hauvunji undugu na umoja na mshikamano wa watu wa Monduli. Kwa hiyo hilo limefanyika na nashukuru kwamba linaendelea kufanyika mpaka sasa. Nimejifunza tu kwamba inawezekana kabisa tukawa na uchaguzi huru na wa haki wa kidemokrasia bila vurugu, bila watu kuumizana na bila watu wowote kupata rabsha yoyote katika uchaguzi. Ni kawaida kwenye uchaguzi by elections, unajua uchaguzi mkuu kunakuwa na hamasa kubwa zaidi, lakini ni kazi ya vyama pia kuhamasisha wafuasi wao kwenda kupiga kura, ambao tumefanya sisi kwa sehemu kubwa kama Chama cha Mapinduzi kuhamasisha wafuasi wetu waende kupiga kura, na tunaamini watajitokeza kupiga kura sana. Tuna changamoto kwenye jimbo letu, hichi ni kipindi cha kiangazi, wafugaji wengi wanahangaika na mifugo, na ndio maana umeangalia kwenye mikutano kadhaa kadhaa hawakujitokeza sana, lakini mpaka sasa tumeweka utaratibu mzuri, wanaendelea kuhamasishwa, kwa hiyo wanajitokeza kupiga kura kwa wingi sana. Mimi nadhani tusubiri tume itangaze matokeo, lakini tumejipanga kushinda vile vile. Moja, kama nilivyosema jana wakati tunahitimisha kampeni, tuna matatizo makubwa, lakini tumeanza na swala la maji, ndio kipaumbele chetu cha kwanza, na kutatua migogoro ya ardhi ambayo kwa kweli imeshamiri katika jimbo letu.